The event was graced by none other, His Excellency President Dr. William Samoei Arap Ruto, a man of two term.
12 seconds later.
Can we confirm from this text that was approved by the Speaker whether the question of one term or two term was included in that statement by the senator for Nandi?
Thank you very important.
Because this is not a place for jokes, Honorable Speaker. We are not here to play games. Let him confirm to us, and the Speaker, you can check whether that word that he has used is in that approved statement. If he wants to make his own statements, he can go to rallies there in Kapsabet. But here we are here for serious business. You don't waste our time listening to rubbish.
Senator Cherargei, Senator Cherargei.
Even when you disagree with a colleague and you think that what they have said is not accurate, you cannot refer to it as rubbish. Senator Sifuna, those are offensive remarks and they need to be struck out, Madam Speaker.
Senator Sifuna, that is unparliamentary language. Please, please withdraw that bit.
Hata kuniambia vile nitafanya ndugu yangu. Tutakosana mimi na vile hujaiona. Ona.
Madam Speaker, it was offensive to me, just like the rubbish that we see out there being offensive to us. So if it is unparliamentary, I withdraw, but I say he must only use terms that are approved.
Senator Sifuna is unparliamentary language. I have already ruled on that. I
Yeah, let him withdraw that two term because the only word we can use here is one term.
have ruled on that. Please withdraw your one term as well.
Once he withdraws the two term, the one term will disappear automatically. Can he withdraw the offensive words first?
Senator Cherargei, please, please withdraw.
Wakisema one term tunawaambia nini? Tunawaambia nini?
Simu utakuwa unakuwa unapiga free of charge. Simu haitakuwa inakatika.
Oh my God.
A few moments later.
Unajua Kasongo na shetani ni kitu kimoja. Ni watu ya giza.
Do you believe ODM venye iko saizi iko na power ya kucall shots kwa government?
Yes.
Power gani? Because Oburu mwenyewe amesema wanataka power. So how do they have power? And if they already have power, which power are they looking for?
Mimi chenye iko sahi, hii ODM ya sahi.
ODM iko na kala ya orange, si ndio? Kila mara. Angalia timu wa kina Sifuna. Wako na nguo yao na manguo zao.
Forget color and clothing. That is just, that's just ni nguo tu.
No, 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 no. It's okay, but si tunajua color ya ODM orange.
So you've been following ODM because of color.
Chenye mimi najaribu.
No, Bena, mbona unatupeleka sisi Sifuna na nguvu?
Nauliza tu because kuna venye so wewe umekuwa na support ODM juu ya color ya orange.
What's going on here?
Utoe nani Oga Obinna, pole, mimi ni mtu Oburu.
I'm not even blanking you.
It's okay,
Bro, sina hata issue na wewe.
Obinna.
I'm just trying to make it make sense. Nakuja Kimbikimbi 1 minute.
Nitasa.
Wacha kwanza tukanyagane shingo na Omosh. Omosh amesema timu ya kina Sifuna wanavaa nguo zao, hawavai orange. So ingine inavaa orange. So namuuliza, wewe una support team because wanavaa orange? That is your reasoning.
Hapana, but ni kala yetu. Tunapenda kala.
It's okay.
Obinna.
Utamu ya wamama ni 2 centimeters and below. 2 centimeters ni kiasi. Hakuna mtu akupewa hii size, hakuna. Hii. Hii tu ndio inatosha wamama. Mama moja aliniambia yangu ni kidogo mpaka ikiwa ndani nikikoa inatoka. Nikamwambia kwa nini ukoe? Si uache kukoa, si baki tu ndani. Wamama wengi wanafikirianga Size matters. Habari yenu? Anasema yangu ni kiasi. Nina imagine kama ingekuwa hivi. Wamama aki mnakaa innocent. Ndio baba alinileta niwaongeleshe. Kwa imefika saa ya lunch, si tuende lunch. O tuendelee. Mnapenda vitu mbaya.
Wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli.
Na sijui nani nakwambia upige magoti kwa sababu is a waste of time. Nimeona akilia pale Tharaka, analia machozi, ameitwa hapo na Soprano kupewa Brufen. Kasongo apewe Brufen asipewe? Kichwa inamuuma. Alikuwa mlimani akatoa 50 million, Wakikuyu wakakula. Alipoondoka wakatoa t-shirt ya UDA wakachoma, wakasema one term. Ameumwa na kichwa. Soprano amemwambia kuja Tharaka ukunywe Brufen huko mlimani. Nimemwona kanisani akilia, oh, mimi ni rais, oh, mimi natishwa, ati ndio nipate kule ya mlima lazima niinamie mtu, lazima nipigie mtu magoti, oh, nimsafishie sufuria na masahani, oh, mimi siwezi. Sikiza Kasongo, wacha nikupatie habari. Hata ukipiga magoti wewe ni one term. Wacha Kasongo nikuambie, hata ukiosha masufuria na masahani lazima uende nyumbani, si ndio? Si ndio? Na nikuambie shida yako Kasongo ni tabia zako. Sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu na wewe, tulikuchagua ukasema utafanya kazi, kumbe wewe ulikuwa mwizi, umepora mali ya Kenya yote. Wewe ulikuwa muuaji, umeua watoto ya Gen Z, wengine umesema apigwe risasi mguu, umeuza port, umeuza Safaricom, umeuza Kenya Pipeline, umeuza Bomas of Kenya, umepora Kenya, umeuza kila kitu. Kwa hivyo hata ukipiga magoti hiyo nasema unaambiwa upige, na sijui nani nakwambia upige magoti, kwa sababu is a waste of time. Ati usafishe masufuria is a waste of time. Hata ukichukua watoto wetu uoshe, hatuwezi chagua wewe, tumemalizana na wewe. Ile kitu naweza kukuokoa Kasongo, labda tuongee na Wakenya wakupatie chance ujieleze. Kama unaweza fufua watoto wa Gen Z wale uliua, labda tunaweza kukusikiza. Kasongo asikizwe, asisikizwe? Aangaishwe, aangaishwe. Wewe Kasongo, tunakuambia ulituma askari na wahuni wakapiga watu kanisani, wamama na watoto na wahubiri, kabla hujashika wale ulituma kanisani kuhangaisha Wakristo, kuhangaisha wamama, kuhangaisha watoto, utaenda nyumbani.
Nimewaambia tuko na soko yenu hapa Gatanga, tuko na soko mara tatu, tuko na Kasongo, tuko na soko ya tuko na soko.
I don't care whether somebody goes and declares himself a party leader. Party leader, you can be a party leader of the trees, you can be party leader of the birds, of any other party, but you are certainly not the party leader of ODM. And if you think you have any other way of taking this thing, I tell you, oh.
Nipitishie hiyo ndizi ya huyo mama tafadhali.
Man, I don't want peace.
Nipitishie hiyo ndizi.
Tuma pesa bwana, tuma pesa.
Hiyo ndizi ni pesa ngapi? Hadi tao moja? Tao moja peke yake. Wacha tupatie mama pesa bwana, aende anunue ingine bwana. Mama yangu, hii ndizi na kupiga tao 10 pesa taslimu.
Thank you very important.
Pesa ya Nairobi. Kuja mama. Wacha huyo mama apite wewe. Leta ndizi yangu bwana wewe, usijaribu kuleta ufisadi ya Kasongo hapa. Usilete ufisadi ya Kasongo.